Nguvu ya matamko. Oh. Mwambie mwenzako asubuhi ulitamka nini ulipoamka? Ndio somo limeanza hivyo. Mwambie ya matamko kwenye ulimwengu wa roho. Somo linaendelea. Wapendwa katika Kristo, katika ulimwengu tunaoishi, naomba nirudie kanuni za ulimwengu wa roho. Sirudii kwa sababu sina message mpya, narudia kukufanya ukamate sawasawa haya ninayokuambia. Kanuni za ulimwengu wa roho, nilisema hivi: ulimwengu wa roho unafanya kazi kwenye ulimwengu wa mwili kwa matamko. Narudia tena, chochote kinachofanyika kwenye ulimwengu wa mwili, ufahamu, kinafanya kazi kwa sababu kuna mtu alitamka jambo. Utaniuliza, mchungaji, mbona ni ngumu? Sikiliza, Biblia inasema hivi: Mungu wakati anaumba alikuwa anatamka, alitamka. Kuna mambo ya dunia hii, asilimia kubwa Mungu hakuhusika sana katika mikono yake, alihusika kwenye matamko. Mara ya kwanza anga alisemaje? In world, ulimwengu usioonekana. Anataka mambo yaonekane. Anasema sasa, vile ambavyo nimeviweka kwenye ulimwengu wa roho nataka viwe dhahiri na liwe anga. Ghafla anga likatokea. Alikuwa ananena na nini? Na ulimwengu wa roho. Mwambie mwenzako, ulimwengu wa roho unakusubiria. Mwambie mambo mengi ni wewe tu usemi, ndio maana hayaji. Usimwogope kumtizama. Akasema kwenye ulimwengu wa roho na iwe anga, halikuwa. Kingine alichosema, hawafurahii maisha kwenye familia kwa sababu kuna wageni wameingia na mamlaka. Anakuja kwamba hivi ndio umeoa hivi, ndio umeolewa na huyu, unataka nimuoe nani? Naongea habari ya mamlaka ya familia. Mume, mke, mlinde mwenzako, umfanye awe na mamlaka ili maombi yenu yasije yakazuiliwa. Biblia inasema enyi wanawake na nyewe wanaume, katika mahali ambapo hamjambo, hii nilisema alafu nitalipotezea. Katika mahali ambapo Biblia imeruhusu kutumia akili kuishi ni kwenye ndoa. Kwingine anasema muishi kiroho, lakini kwenye ndoa anasema muishi na wake zenu. Hamjambo. Wa baba, muishi na wake zenu sio kiroho. Hasa wanaume wengi kwenye ndoa wanajifanya wa rohoni. Rabo soko robo. Biblia imesema uishi na mke wako. Mnajua akili? Kwa hiyo mwanaume ambaye hawezi kuishi na mke wake hana hamjanielewa, maana wababa wametula. Si mnasomaga wenzenu maandiko? Biblia imesema hivi: enyi wanaume muishi na wake zenu kwa ili maombi yenu yasije yakafanya nini? Kwa mahali ambapo tunaruhusiwa kuishi kiakili ni kwenye ndoa. Yaani tu uwe mjanja. Ukiona kanuna mwambie, oya vipi? Mbona naona umenuna nuna? Yaani ukinuna sura inakuwa mbaya mpaka nakusahau. Hiyo ni nini? Kwani ni kiroho hicho? Mwambieni sura inakuwa tofauti kabisa, sio yule mdada niliyemkuta enzi zile. Alafu akaniambia I love you, you are my ho, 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 ho. Hiyo ni akili tu, umeshalegeza hasira zimepotea pale, unaambia vipi? Mbona niliona kama umekwazika? Unatengeneza mahusiano. Sasa wewe kaa tu pale. Amenuna nao unapita nao umekuja huna akili. Sasa tuishi kwa akili. Oh. Na nini kinachotokea? Mnajenga mahusiano, mamlaka inarejea mahali pake na baraka zinakuja. Wapenzi, nimalize sasa elimu ya ukuaji. Naomba, nimesema nguvu ya tamko kwenye ulimwengu wa roho. Kwa mama, naomba sasa niliweke vizuri. Wa baba, mama kinywa chake kina nguvu ya kutamka baraka kwako na kwa familia. Na baba kinywa chake kina nguvu ya kutamka baraka kwenye familia na zikakupata.
Jambo ndio namaliza hivi. Unatamka nini kwa mwenzako? Kwa watoto tunatamka nini? Kwenye maisha yetu ya kifamilia tunatamka nini? Ukumbuke nimezungumza dozi moja tu. Hicho ni kipunje kimoja tu. Mamlaka katika familia, kwenye familia. Tamko linatamkwa na nani? Ni mwenye mamlaka. Na mwenye mamlaka kuna level ya kwanza ya familia. Nimeongea tu wahusika kwenye familia wenye mamlaka ya kutamka baraka na zikao. Watoto wengi ni wahanga wa matamko ya wazazi. Vingine ni vibibi, amezeeka lakini bado kuna mwenye mamlaka alimtamkia mabaya. Mwingine anaenda tu kwenye ndoa, utakuta mzazi hakumtaka yule binti aolewe na yule mkaka, kwa hiyo anaanza kumtamkia binti wa watu maneno ya ovyo ovyo, ni mbaya mbaya. Vinywa vyetu vinatakiwa viachilie baraka, vinywa vyetu vinatakiwa viachilie neema. Tuwajenge watu kwa maneno ya kuwainua, si ya kuwavunja moyo. Sasa wapenzi katika Bwana, katika ulimwengu wa roho, nguvu ya matamko katika ulimwengu wa roho. Kuna kisa hiki ambacho ningependa nikizungumze. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza wa 17, vita na taifa la Israeli. Hii hadithi nitaifafanua kipindi kinachokuja. Mstari ule wa 8, kuna vitu ambavyo nilitaka niviguse kidogo hapo. Biblia inasema huyu ni yule kiongozi. Ni nani mwenye mamlaka ya kutamka? Hapa ikawaje nimeruka, nimeenda mbali kidogo. Ni kiongozi. Kiongozi anaweza kawa ni kiongozi wa kiroho au kiongozi wa kisiasa. Come on. Naomba nirudie kauli hii, sina hofu nayo. Nchi yetu wakati korona imeingia ikatisha dunia, mwenye mamlaka mmoja alisimama, mnamkumbuka, akatamka neno moja, akachukua kipaza sauti, vyombo vya habari vikarekodi, akasema hivi: Tanzania tuna uwezo wa kuishi na korona na mambo yetu yakaendelea. Alikuwa ni kiongozi. Alipotamka lile neno, watu hawakumuelewa, dunia haikumuelewa, ila alisimama kwenye nafasi ya matamko katika ulimwengu wa roho, na akasema hatutajifungia sisi wa Tanzania, tutaendelea na shughuli zetu kwa sababu tuna uwezo wa kuishi na korona kama magonjwa mengine. Akatamka tena katika ulimwengu wa roho akasema, sisi Tanzania tutamtazama Mungu. Akaita kusanyiko la maombi ya dini zote, akasema tumuombe Mungu atatuepusha na tatizo hili. Alikuwa amesimama kwenye nafasi ya mamlaka, nafasi alionayo. Alipotamka hivyo, niambieni hali ilikuwaje? Tanzania wote tulilibeba lile tamko tukatembea nalo. Wenzetu wanajisanitize, sisi hatuna cha barakoa wala nini. Katamka mwenye mamlaka, na alipotamka neno la mwenye mamlaka kwenye ulimwengu wa roho linaingia kama sheria ya kiroho na linasimama na linatenda kazi. Come on. Hivi tunapofundisha je, mnielewi tu sawa sawa? Ni dozi hii iko juu, mwambie mwenzako hii ni level ya juu kidogo. Mamlaka ya kiroho ina nguvu. Yaani mwenye mamlaka anapotamka neno mbingu zinaitikia amina, kwa sababu ya nafasi. Sikiliza, kila mwenye mamlaka kama yuko kwenye nafasi fulani akitamka neno linakuwa.
Maisha yetu yamefungwa na matamko na tunayafungua kwa matamko. Kama pepo zilitufunga, tukitamka ya kwamba twadai kufunguliwa, tufunguke, tunafunguliwa kwa sababu tunatamka kimamlaka katika ulimwengu wa roho. Lakini watu ni waoga. Nisikilize nimalize hapo. Si kwa nini nimewasomea ile andiko alafu muda umeenda. Hawa viongozi Wafilisti walikuwa na kiongozi wao, wako nyuma ya kiongozi wao. Huyu kiongozi ni mpagani, mchawi. Israeli kwa bahati mbaya wakakutana na kuhani mfalme aliyemwasi Mungu, halafu anaongoza kundi la watu wa Mungu. Take care, uwe mwangalifu sana. Siwatishii wala siwatii moyo, nataka nikupe ukweli ukusaidie. Shauku yangu ni tukamuone Mungu, si tukusanyike duniani alafu tuishie duniani. Hapana, lengo tufike mbinguni. Sauli alikuwa ameshamwasi Mungu, ameshakorofishana na Mungu, ni mtenda dhambi, halafu anaongoza taifa la Israeli, taifa la Mungu. Mambo yakaenda ndivyo sivyo. Biblia inasema Wafilisti wakapanga vita kinyume na taifa la Israeli. Sauli akaondoka kwenda vitani na jeshi. Sauli ni kiongozi, mamlaka ya kiongozi. Sauli anasimama, Goliathi naye anasimama, wote wanasimama kwenye mamlaka za kiroho. Sauli kashashi, Mungu hayuko upande wake, lakini bado anaongoza watu wale wa Mungu. Uwe makini, nataka niwaombe. Kama mtu ameshindana na Mungu, kama mtu amemwasi Mungu akakuongoza, uwe na uhakika wa mapigo juu yako. Wakati anapigwa hautakuwa salama, labda uwahi utengeneze na Mungu. Sauli, taifa lote linapigwa kwa sababu ya dhambi ya Israeli. Nisikilize, nitakwenda baadaye nikumalizie hapo vizuri. Anasimama nguvu ya tamko kwenye ulimwengu wa roho. Maandiko yanasema hivi, wakakabiliana Israeli na Wafilisti, lakini aliyesimama mbele ni lazima awe ni kiongozi. Kiongozi, nisikilize, lazima uwe kielelezo safi kwa Mungu na kwa wanadamu. Lazima usimamie kweli ya Mungu, usimamie na utakatifu, ili watu wakikufuata wasije wakapotea. Paulo ananena, anasema, mnifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Kuna watu tukiwafuata leo tunaingia kwenye uzinzi, tunaingia kwenye wizi, tunaingia kwenye kuabudu miungu mingine. Hapana, tuwe vielelezo vya kimungu. Watu wakitufuata tuwaonyeshe vile Yesu alivyo mzuri, vile Mungu alivyo Mwokozi, vile alivyo mtakatifu. Kama umeshindwa, bado kuna washindi. Kama umeshindwa, tulia, Mungu akusaidie. Tusijitahidi wakati tumeshindwana na Mungu. Ndio maana nimesema ukija kanisani, ukija mahali hapa, hapa ni mahali pa kujifunza kumcha Bwana na kuishi maisha safi na kujifunza kumtumikia Mungu katika utakatifu wote. Shauku yangu si kukuona kanisani tu, ni kukuona mbinguni. Nami nataka kwenda mbinguni, sitaki niishie hapa, wala sihitaji jina kubwa. Nataka utakatifu kwanza, mengine baadaye. Namtaka Yesu kibinafsi, nataka kwanza Yesu, mengine baadaye. Sihitaji sadaka yako kwanza, wala sina mpango na sadaka yako. Mpe Bwana yale anayostahili. Mimi nimekuja mbele yako nikusaidie umjue Kristo, uende mbinguni. Sijaja kwa sababu nina shida nyingine. Shida iliyotuleta ni kwamba tumuhubiri Kristo Oh, mwingine akasema, mbona makanisa yamekuwa mengi siku hizi? Wako wanauliza kila kona, mbona makanisa yanaanzishwa? Mmoja aliponiuliza nikamwambia, mbona na baadhi imefunguliwa kila mahali hamhoji? Sema, kwa nini msiungane mkawa kitu kimoja? Mbona na walevi hawataki kunywa pombe kwenye baa moja? Kuna varieties, kila mtu anataka kitu cha tofauti. Nami sikuja kuleta kitu kingine, wala sijahitaji kuleta kitu cha tofauti. Nataka nikusaidie twende mbinguni, nikusaidie umjue Kristo, nikusaidie ufunguliwe, nikusaidie uwe vile Mungu atakavyo. Haijalishi hata kama mtu angeweka kanisa hapo, wala nisingepata shida. Hata wakija wakaweka mitaa yote, bado nitasimama na mtu mmoja atakaye kwenda mbinguni. Shauku yangu ni umuone Mungu. Yaliyokushinda Mungu akupe kushinda. Yaliyokuumiza Bwana akugange. Yaliyo mazito kwako yawe mepesi. Bwana akutie nguvu na akusaidie. Sema amen. Wapenzi, wakati sasa unanitupa mkono ila usipate shida. Nguvu ya tamko. Goliath anasimama, Sauli anasimama. Miungu na madhabahu mbili zimesimama na zote zinadai matamko. Nimemaliza hivyo na sasa hivi nataka nikusaidie hapo. Tunaomba sasa hivi kidogo, si mnapenda maombi? Nitakuombea dakika. Anasimama mbele ya adui Goliath. Goliath naye anasimama, wote wanasimama kwenye eneo linaloitwa madhabahu. Kumbuka leo nilikwambia madhabahu, na somo limetoka kwenye madhabahu. Madhabahu ni nini? Kuhani ni nani? Sadaka ni nini? Niko kwenye eneo hili sasa la madhabahu, tamko kwenye ulimwengu wa roho, nguvu ya tamko kwenye ulimwengu wa roho. Goliath anaposimama, anasimama anaiwakilisha miungu ya shetani, ya Wafilisti, pepo, wachawi. Na Goliath alikuwa ni mchawi mzuri sana. Wafilisti walikuwa ni waabudu miungu na ni wachawi, wana matamko yao, wameshatamka. Wakati wametamka, Israeli waliposikia lile tamko walinywea, wakasimama. Goliath na Waisraeli. Biblia inasema hivi, Goliath aliposimama, Waisraeli wenyewe wakasimama na makamanda wao. Jamaa amejivika kijeshi. Goliath alikuwa ni kamanda mchawi wa jeshi la Wafilisti. Hawa wapendwa hawa wenzetu wapendwa hawa, Biblia inasema vaeni silaha zote za Mungu. Sasa sijui walivaa wakakosea, wakavaa silaha moja ambayo sio ya kwa hofu, wakavaa hofu. Moja ya silaha kubwa ya adui ni hofu, na moja ya silaha ya mtu ambaye anapiga vita vya kiroho vizuri ni ujasiri. Aliposimama Goliath akaanza kutukana Israeli, alishusha matusi, majamaa yamenyamaza. Akaambia, kama mnajifanya wababe, mimi sisi hatuna shida, tafuteni tu mtu mmoja mnayemwamini. Tafuteni mnayemwamini mliyemwandaa aje tupigane mimi na yeye. Atakayemshinda mwenzake taifa lote wanakuwa watumwa. Jamaa limetamba pale, na lilikuwa bonge la mtu, lilikuwa ni futi ngapi? Lilikuwa linafika hapo juu. Silaha yake, ule mkuki wake, majitu yenye afya nzuri, maaskari, ma MP, military police, yani wale ni sita ndio analibeba lile, yani ni mkuki. Kofia lake lenyewe ni la chuma ambalo kulibeba lenyewe ni issue. Yani Goliath tunaambiwa alikuwa ni mrefu, limepanda juu. Kwa hiyo ukijitizama sasa, Israeli walipojitizama wanalichungulia lile. Nani asogee? Halafu lina matusi acha. Akaanza kumtukana Mungu wa Israeli. Alipoanza kutamka tu vile, hofu ikawapata wana wa Israeli. Taifa, jeshi zima likakimbilia kwenye mapango. Wanagugumia, sasa. Goliath akagundua nguvu ya tamko kwenye ulimwengu wa roho. Hamjanielewa.
Nikufafanulie. Goliath, Biblia inasema hivi, akaamua kutamka. Alikuwa anaamka asubuhi. Israeli wakiamka asubuhi, jamaa linaanza kutamka. Anasimama anatoa matamko ya kuitukana Israeli na Mungu wao. Anatukana asubuhi, anatukana jioni. Kwa asubuhi jamaa wametukanwa, jioni matamko yale yale, wakashindwa. Hofu ikawaingia. Nataka nikuambie, come on. Hey, Mungu anisaidie, nitaka kuhubiri ghafla lakini nimeikata. Hey, sikiliza. Kwa nini alitamka asubuhi na jioni? Wengi hatuelewi. Cheki mwenzako mwambie, itamkie mema asubuhi yako. Yeah. Itamkie mema asubuhi yako. Inene mema asubuhi yako. Na inene mema jioni yako. Wengi hatujui kutamka. Asubuhi tunaamka hatuneni, au jioni hatuna la kusema. Wachawi wanajua kunena na asubuhi, wanajua kunena na jioni. Jua linapotaka kutoka wananena, likizama wananena. Oh, wenye haki wamebakia kanisani kuimba pambio. Nimesema kanisa letu tutaimba pambio, lakini pia tutatamka, tutanena na asubuhi yetu, tutanena na mchana wetu, tutanena na jioni yetu. Hatutaacha kunena, maana kanuni tunazijua. Ulimwengu wa roho unasubiri tutamke, nasi hatutanyamaza. Isaya anasema, nanyi mumkumbushao Bwana msinyamaze, wala anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza mpaka Bwana atakapoweka salama Yerusalemu. Kwa ajili ya dhiki yako hatutanyamaza, kwa ajili ya taabu zetu hatutanyamaza, kwa ajili ya kusongwa songwa hatutanyamaza. Tutanena na anga, tutanena na nchi, tutanena na mbingu, tutanena kwenye nyota na mwezi. Chochote kilichonenwa kinyume na sisi tutakifuta kwa tamko. Haleluya! Wewe hey. Mtu mmoja akasimama, kijana mdogo anaitwa Daudi, amejaa roho. Daudi amejaa nguvu za Mungu, hana silaha za mwili. Niliwaambia Ijumaa, Biblia inasema maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na nini na nini kwenye ulimwengu wa roho. Lakini Paulo anaandika kwenye Wakorintho, anasema japo tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha zetu zina nguvu katika Bwana, hata kuangusha ngome, tukiteka nyara kila fikra na wazo linaloinuka, mawazo yaliyoinuka ndani ya mtu tunayang'oa kwa jina la Yesu. Kila tamko, kila msimamo uliowekwa na shetani tunauvunja kwa jina la Yesu. Halafu watu waende wakamtukuze Mungu. Daudi akasimama akasema, nani anayetuaibisha huyu? Kaambia, wewe kijana mdogo sana, huwezi. Kama vile wanavyokuambia, ulokole wako wewe tutakuona. Waambie, nichunguzeni asubuhi, nifuatilieni jioni, matokeo ni yale yale. Mtu akikufuatilia usiku umeokoka, mchana umeokoka, jioni unanena kwa lugha, kila mahali nguvu ile ile inatenda kazi. Daudi alisimama, wakakutana na Goliath. Vita ikaanza ya matamko. Jamani, niwache, tutakutana siku nyingine kwenye ulimwengu wa roho. Goliath akasimama akasema, hey, wewe ni nani? Akaanza kumshusha hadi sema, kwanza wewe kijana kadogo. Akamsema sema tena kekundu kekundu hivi, ungetakiwa ukae utulie upate mke mzuri, unakuja huku kufa wewe. Anasema halafu hebu nikague kidogo, mimi silaha nilizonazo unaziona, wewe unanijia na kakomeo kama unafukuza mbwa. Kumbe Goliath kwenye ulimwengu wa roho alishashushwa hadhi, ni sawa sawa na kinyamkera, ni sawa sawa na kimbwa tu. Daudi anasema hapa sibebi hata sime, wewe ni wajiwe tu, maana jiwe la Bwana halikosi shabaha yake. Come on, come on, sikiliza nimalizie. Come on.
Daudi, matamko yanatoka, Daudi naye anatamka, anaambia unanijia kama vile unakijia kimbwa. Akaanza kumtukana, akamwambia sikiliza, uliwatukana hao, umekutana sasa na mwingine ambaye anaelewa vita ya matamko. Akamwambia wewe unanijia kwa silaha hizo, umejivalisha silaha, umenijia kwa fumo, umenijia kwa mkuki, umenijia kwa silaha hizo, lakini vita yangu ina mwenyewe. Maandiko yanasema Bwana atawapigania nanyi mtakaa kimya. Daudi alipogundua mtetezi wake yuko hai, mtetezi wa Israeli yuko hai na ataingilia kati vita yake, akasema njoo tu, njoo tu. Goliathi anasogea sogea, anatikisha kale kamkuki kake. Daudi anasema wewe, haya ya ya, mboga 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 hii hapa leo jina la Bwana linatukuzwa. Nilikuwa nahitaji ushuhuda. Come on. Daudi anamuona Goliathi kwamba ananitengenezea ushuhuda. Hey, hey, hey. Yaani kuna tatizo ambalo linatengeneza ushuhuda kwako. Kuna jaribu ambalo Bwana anatumia. Bwana akupe ushuhuda. Bwana akutengenezea ushuhuda. Sema Yesu. Yaani Goliath anakuja ameshika mkuki, ni vita vya matamko kwanza. Daudi anamwambia unanijia kwa fumo, unanijia kwa mishale, lakini mimi ninakujia kwa jina la Mungu wa Israeli. Yaani Daudi anasema ninakujia kwa jina la Mungu wa Israeli, lakini maandiko yanasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Sijui kwenye elimu wa ukoje unataja nini. Daudi akasema mimi nitalitaja jina la Bwana. Ghafla Goliath alishindwa. Kwa nini? Sio komeo, matamko. Vita ile ilipoisha kwenye matamko, wakakutana physically, ana kwa ana. Hivi mnanielewa wapendwa? Vita iliisha kwenye nini? Kwenye ulimwengu wa roho wa matamko, kwamba wewe una silaha za mwilini, mimi nina za rohoni. Tukakutane kwenye ulimwengu wa roho. Goliath alitunguliwa kabla hajakutana na Daudi. Wakati Daudi anasema unanijia kwa mikuki, mimi nakujia kwa jina la Mungu wa Israeli. Miungu ya Wafilisti ikaanza kumuona Mungu wa Israeli alivyo mkuu. Kwa Daudi anaposogea, Goliath anasogea, miungu yake inaanza kushake. Kwa sababu Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati, nitatuma utisho wangu uende mbele zako. Ya. Anasema nitakupigania, sasa nitatuma utisho wangu. Unajua kuna majamaa fulani alikuwa makoma, yalipoazimia tu moyoni Mungu akaweka kishindo. Yaani wakaweka ti, wanashangaa, yani majeshi yalistuka, vishindo vya jeshi la Bwana. Biblia inasema Mungu akavitia kishindo vigutu vile vya miguu ya wakoma. Kwa nini? Mungu huwa anawapigania wenye haki. Nawe ni mmoja wapo utapiganiwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza, mwisho watu wa praise jipangeni huko. Daudi akasogea, ile Goliath anasogea. Daudi akasema mimi sio mtu wa kutembea kwa mashaka. Biblia inasema Daudi yeye akakimbilia uwanja wa mapambano, akamkimbilia Goliath. Amejipanga, Daudi naye amejipanga. Silaha za kiroho zilifanya kazi. Daudi aliona upenyo. Goliath alijua hana mahali pa kuguswa, lakini jiwe la Bwana liliona kipaji cha uso. Matamko kwenye ulimwengu wa roho. Simama juu. Ninanena na mchana wangu, ninanena na jioni yangu, ninaweka tamko kwenye ulimwengu wa roho, ninaweka tamko asubuhi ya leo, tamko la kimamlaka, tamko la kimamlaka. Sema kwa jina la Yesu Kristo, ninaweka tamko hili, chochote kilichopangwa kinyume na mimi, silaha zilizoandaliwa kunishambulia, kila kilichowekwa kuzuia mwisho wangu mwema, ninakiondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninapiga kwa jina la Yesu Kristo. Ninapiga ngome za adui kwa jina la Yesu Kristo. Silaha za maangamizi, mishale ya maumivu, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Kila laana iliyonenwa na mwenye mamlaka, laana za wachawi, laana za wakuu wa giza, laana za nchi, laana za mwezi, laana za nyota, sema kwa jina la Yesu Kristo, hazitakuwa, hazitakuwa kama vile Goliati alivyoangushwa kwa neno la Bwana. Ninakujilia adui, ninakujilia magonjwa, ninakujilia kushindwa, ninakujilia ewe adui kwa jina la Yesu Kristo. Achia hatima yangu, achia mwili wangu, achia akili zangu, toka kwenye ufahamu wangu, toka kwenye akili zangu. Kila shambulio la adui linaloshambulia nafsi, linaloshambulia moyo, maumivu kwenye moyo, maumivu kwenye moyo, maumivu kwenye moyo, toka. Mtu mmoja, kuna mtu moyo wake unavuta, si kwa nini? Shika hapo moyoni mwako, shika hapo, mnaita ni kifuani, mnaita si kwenye chembe ya moyo, shika hapo, sema kwa jina la Yesu Kristo, ninakuja kinyume na wewe adui, kila mshale unaoelekeza kwenye moyo wangu, kwenye kifua changu, toka, toka! Ninakukemea kwa jina la Yesu, ninakukemea kwa jina la Yesu, ninakuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita moto wa Roho Mtakatifu, sema moto ushuke sasa, uangamize kazi zako, uangamize maisha haya, uangamize nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ushindi wangu katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Iwe hivyo na lisibadilike neno kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nikupe nafasi hii, nena na asubuhi na maisha yako. Si wakati wa kuombewa tu, ni wakati wa kunena na asubuhi yako. Nena na vile unavyotaka Mungu akutendee katika jina la Yesu Kristo. Usifungue kinywa chako ukanena mengine. Ibariki asubuhi yako, ibariki siku yako, bariki hatima yako mwenyewe, maana kwa kinywa chako unaumba. Umba uzima na afya, umba ushindi badala ya kushindwa, umba wokovu badala ya kuangamia, umba muujiza wako. Bwana akakupa ushuhuda asubuhi ya leo. Ibada ya leo Bwana akakupa ushuhuda kwenye maisha yako. Bwana inua ushuhuda kwenye vinywa vyako, kinywa chako kikanene matendo makuu, kikanene muujiza umetokea, kama Daudi alivyomwangusha Goliati. Ninainuka pamoja na wewe, ninasimama na Goliati aliyesimama upande wa adui. Kila Goliati, mshughulikie Goliati wako anayekutesa, shughulikia mawazo yanayokutesa, shughulikia maneno yaliyoinuliwa kinyume na wewe, shughulikia hali unayosikia iko tofauti. Fungua kinywa chako mwenyewe, nena na afya yako, nena na maisha yako, nena na biashara yako, nena na uchumi wako, nena na kazi yako, nena na taaluma yako, kwa jina la Yesu Kristo. Ninanena, tusikia sauti za watu hawa, tunafungua hatima zao kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru, imekuwa kwa jina lako takatifu. Amen.